Ukiona watu wanaungama mara kwa mara, unajua kabisa hapa kuna sense of sin, dhamiri za watu ziko hai. Kama unataka kupima kama dhamiri yako iko hai, ni kupitia sakramenti ya kitubio. Kama wewe unakaa 2 years, 3 years uungami, wewe una shida wewe. Yaani hata unasafiri unaenda Mombasa, unasafiri unaenda Kericho, njoo tu angalau ungama tu, yani jitahidi ungama. You never know what will happen hapo katikati, si ndio? Hapo hapo ndio unaonyesha kwamba dhamiri yangu ni hai. Unajiuliza, hizi dhambi zote nimemkosea Mungu, nikifa na hizi dhambi itakuwaje? Ndio hapo. Yaani ukiona watu wanaungama, unaona kabisa dhamiri zao ziko hai. Sasa kulikuwa na watu watatu peke yao, Lot na mabinti zake wawili. Hata mke wake hakuwa mwema. Mke wake si ndiye aligeuka akawa anasema zile starehe naacha kule, ndo akageuka akawa jiwe la chumvi, kwa sababu tamaa yake bado alitamani kuendelea kubaki huo, aendelee na hizo starehe huko, akawa jiwe la chumvi. Walikuwa watu watatu peke yao wacha Mungu wema. Sasa na hilo pia ndilo linalotufundisha kwamba hata kwenye familia zetu, kwenye miji yetu, kukiwepo na